Vyombo vya habari kutoka nchini Iran vimeripoti taarifa kwamba kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei amekutana na kamanda mkuu wa jeshi la Irani Meja Jenerali Abdollahi, lakini picha za mkutano huo hazijawekwa wazi. Taarifa inasema kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei amefanya mkutano wa ana kwa ana na kamanda mwandamizi wa jeshi la Iran Meja Jenerali Abdollahi, huku mvutano kati ya Iran, Marekani na Israel ukiendelea kuongezeka katika Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars ambalo lina uhusiano wa karibu na serikali ya Iran, Mojtaba alipokea taarifa maalum kuhusu hali ya utayari wa vikosi vya ulinzi vya Iran na maandalizi yao ya kukabiliana na vitisho vya nje. Katika mkutano huo, Abdollahi alisema jeshi la Iran lipo katika kiwango cha juu cha utayari na lina vifaa pamoja na silaha za kutosha kwa ajili ya kujibu mashambulizi yoyote kutoka kwa kile alichokiita maadui wa Kimarekani na Wazayuni. Ikiwa watafanya kosa lolote la kimkakati, uchokozi au shambulio, tutajibu haraka kwa nguvu na kwa ukali mkubwa, Abdollahi alinukuliwa akisema. Kwa upande wake, Mojtaba Khamenei alisema Irani imefanikiwa kuwazuia maadui wake kutimiza malengo yao, huku akitoa maelekezo mapya kwa vikosi vya Iran kuendelea kukabiliana kwa nguvu dhidi ya vitisho vya nje. Hata hivyo, jambo lililoendelea kuzua mjadala mkubwa ni kutokuwepo kwa picha au video yoyote ya mkutano huo. Tangu Mojtaba Khamenei kuapishwa kuwa kiongozi mkuu wa Iran mwezi Machi, vyombo vya habari vya Iran havijawahi kuchapisha picha mpya zake hadharani. Mojtaba alichukua nafasi hiyo baada ya baba yake mzazi Ayatollah Ali Khamenei kuuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na Marekani na Israel, hali iliyobadili kabisa uongozi wa juu wa Iran na kuongeza taharuki katika eneo la Mashariki ya Kati. Kutokuwepo kwake hadharani kumeendelea kuzua maswali kuhusu hali yake ya kiafya pamoja na usalama wake, huku taarifa mbalimbali zikidai kuwa analindwa chini ya ulinzi mkali kutokana na hofu ya mashambulizi zaidi. Siku ya Alhamis, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisema alifanya mkutano wa saa 2:30 na Mojtaba Khamenei, ikiwa ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa juu wa serikali kukutana naye ana kwa ana tangu achukue madaraka. Wakati huo huo, ripoti ya CNN ilidai kuwa taasisi za ujasusi za Marekani zinaamini Mojtaba Khamenei sasa ana nafasi kubwa katika kupanga mikakati ya vita pamoja na viongozi wengine wa kijeshi na kisiasa wa Iran. Ripoti hiyo pia ilisema kuwa licha ya kuwepo kwa mgawanyiko ndani ya mfumo wa uongozi wa Iran baada ya vita, Mojtaba anaonekana kuwa mmoja wa watu muhimu wanaoelekeza mazungumzo kati ya Iran na Marekani kuhusu namna ya kumaliza mzozo huo. Sasa leo hii kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei amekutana na kamanda mkuu wa jeshi la Iran ambaye ni Meja Jenerali Abdollahi, ambaye amepeleka ripoti maalum ya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuhusu utayari ambao wako nao wa kujibu uchokozi wowote utakaotokea kutoka katika mataifa ya nje, hapa wakilenga zaidi Marekani pamoja na Israel. Hali katika ukanda wa Mashariki ya Kati si salama sana, haijatulia kwa hivi sasa. Ndio maana viongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wamekuwa wakifanya vikao visivyoisha, lakini wamekuwa wakitoa onyo mara kwa mara, lakini pia wakiwatahadharisha maadui zao kwamba endapo watachokozwa, basi watachukua hatua kubwa za kijeshi ambazo zitaishangaza dunia kwa kiasi kikubwa sana. Kiukweli hali kwa hivi sasa inaleta wasiwasi mkubwa kuibuka tena kwa mashambulizi mengine baada tu ya viongozi wa Iran siku ya leo hii kuchachamaa kwelikweli kutoa onyo dhidi ya serikali ya Marekani pamoja na washirika wake akiwemo Israel na mataifa ambayo yanaiunga mkono Marekani. Basi mtazamaji wetu, kuna taarifa nyingi sana leo. Cha msingi tu ni kuombe uendelee kutuunga mkono sisi kama Zone Media, na nikuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zinajiri ulimwenguni, sio tu kuzipata, lakini kuzipata kwa uharaka mkubwa na taarifa sahihi siku zote.